Bwana asifiwe sana. Kwa maana nyingine, kumbe taabu nyingine umezitamka wewe, umeziumba wewe, umezisema wewe mwenyewe. Mtu unamkuta anajenga nyumba, unamwambia hongera sana, naona umeanza ujenzi, Mungu akubariki. Ah, unajua hichi si kibanda tu, hichi ni kibanda tu, najaribu tu. Shetani anahakikisha inakuwa kibanda. Mungu atusaidie sana. Watu wanafikiri kuna maneno mengine ukitamka ndio kiroho. Kiroho sio hivyo. Kiroho ni kutamka mambo makubwa yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, unayatabiri. Baseta makarabaketa, pigie Bwana makofi ya shangwe. Ukimwambia hongera sana, una gari nzuri, ah, mkweche tu mwenzangu, mkweche, mtumba kutoka Japani. Anafikiri ndio kiroho. Sio kiroho hicho. Mtu wa kiroho hata kama gari lake ni bovu, ukimwambia hongera kwa gari hii, anasema asante, jina la Bwana libarikiwe, Bwana kanipa usafiri, namtukuza Bwana, nimeacha kupanda bodaboda, Bwana amenisaidia. Pigie Bwana makofi ya shangwe.